Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na hasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Mpiga picha ni Agustino Bulegea, anaitwa Hemed Mohamed. Hapa tulipo mtazamaji ni eneo la stesheni ya SGR jijini Dar es Salaam. Kama unavyofahamu mtazamaji, upande wangu wa kushoto ndio jengo lenyewe, na kama ambavyo unajua jengo kwa maana ya stesheni imekamilika, lakini kuna kazi zingine ambazo zinaendelea hapa nje. Kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa, naungana hapa na Engineer Tadei Paul, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Mhandisi, karibu sana. Kwanza kabisa tupenda kufahamu, tunaona kuna kazi zinaendelea hapa, hiki ni nini?
Okay. Kwa sasa hivi kuna kazi zinazoendelea kama unavyoziona, ujenzi wa BRT, station ya BRT umeanza wiki 3 zilizopita. Na hii hapa wanapochimba, wanapotengeneza hizi piles za nguzo ni kwa ajili ya kituo. Hapa tutapo tuna kituo cha BRT kitajengwa ambacho kitakuwa ni tofauti na vituo vingine vya kawaida. Baada ya ujenzi wa kituo tutapo tuna njia ya BRT ya basi ya mwendokasi, na pia tutapo tuna njia za magari lane mbili, mix lane za hizi ya magari ya kawaida ambayo tutapo yanapita, na tutapo tuna njia nyingine ya tatu kwa ajili ya taxi. Tutapo tunahofia kwa ajili ya drop off point kwa ajili ya watu kuingia. Na kwa hapo nyuma tutapo tuna roundabout. Maana tutajenga roundabout ya kwanza ya hapo na nyingine roundabout ya pili kwa upande ule. Maana yake mabasi ya BRT yatakuwa yakifika hapa yakishusha abiria, abiria wengine wataingia kwenye kituo na wengine wakipanda. Na itakapo kitoka kifika pale kwenye roundabout itakuwa inazunguka, na kule itakuwa kuna njia ya BRT ambayo itakuwa inatokea kule inaenda huku. Na hii source ya hii BRT ni kutoka phase 3, hii route ya kutoka gerezani mpaka Mbagala.
Kwa maana yanaleta sasa muunganiko na Kawawa Road. Engineer, umesema kwamba kituo hiki kitakuwa tofauti na hivi vingine. Ungeweza labda ungemfafanulia kidogo mtazamaji utofauti wake, nini kitakifanya kuwa cha tofauti?
Tofauti ni muundo wake ili endane sawa sawa na hili jengo lililojengwa la Tanzanite. Wamejenga namna hiyo ili endane na ule utofauti kulingana na hadhi ya hili jengo la Tanzanite jinsi lilivyo. Ndio maana wameamua waongeze decoration, ubora zaidi, kiwe kizuri zaidi tofauti na hivi vituo vya kawaida. Hata kitapokuja kukamilika utakuja kuona tofauti na vituo vingine vya mwendokasi maeneo mengine ambapo vimejengwa.
Sawa, maana yake ni kwamba kitakuwa cha kisasa kweli kweli. Kitu kimoja ambacho mtu anaweza kawa anajiuliza, ujenzi wa jengo la stesheni iko ndani ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hiki cha kwanza katika awamu ya kwanza hii ya Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Cha kisasa zaidi.
Lakini tuna ujenzi wa kituo cha mabasi yaendayo haraka. Mtu anaweza akajiuliza nani anahusika huku kwenye ujenzi, mkandarasi ni yule yule ama TRC inasimamia, vitu kama hivyo?
Okay. Ujenzi wa hiki kituo cha mwendokasi unajengwa chini ya usimamizi wa TANROADS, ambapo TANROADS wana contractor wao ambaye ndio anayejenga, anayesimamia.
Aya, asante sana engineer. Sasa mtazamaji, huu ni mwanzo tu, tunaendelea kuangalia maeneo mengine. Tumetoka hapa kilomita 0 jengo la stesheni ya Dar es Salaam ambapo kuna jengwa kituo cha kisasa kabisa cha mabasi yaendayo haraka kuunganisha na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kutoka hapa tunaelekea katika daraja ama viaduct lenye urefu wa kilomita 2.5, daraja la Nkrumah likifahamika hivyo katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, bado tuko na engineer Tadei Paul. Usiondoke.
Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Boda boda, bajaji, mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena, na kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, tayari tuko juu ya daraja Lenye urefu wa kilomita 2.5, daraja la Nkrumah katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ikianzia jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam mpaka eneo la Ilala. Hapa tulipo mtazamaji ni juu ya nguzo ya 37 kati ya nguzo 100 za muunganiko wa madaraja haya, kitaalamu wanaita viaduct. Bado niko na Engineer Tadei Paul. Engineer, kazi kubwa imefanyika hapa. Awali tulipozungumza mara ya mwisho ilikuwa ni kazi ya kuunganisha kipande cha mita zipatazo 154 hizi kati ya nguzo namba 37 na 38. Mpaka sasa tuko wapi kwenye kazi hii?
Mpaka sasa kazi tumeimaliza, ujenzi wa nguzo namba 37 na 38 kama unavyoona. Kazi iliyobaki sasa hivi ni kazi ya, tumefika asilimia 99 tukisema kwenye kazi. Ndio kama sasa hivi hata formwork tushazitoa, na sasa hivi kazi iliyobaki ni ya kuunganisha trucks work ambao ni kuweka sleeper, kuweka pamoja na reli.
Unaposema formwork, mtazamaji anaweza asikuelewe unamaanisha nini unaposema formwork?
Formwork ni milunda ile kwa ajili ya kupata support ya kuweka support tuweke structure kwa ajili ya kumwaga zege pamoja na kuweka nondo. Na hii sasa ukiangalia hapa chini tushafumua kila kitu, na kazi iliyobaki sasa hivi ni kazi ya trucks work. Tunaweka sleeper, baadaye tunaweka reli pamoja na ballast. Na kazi nyingine iliyobaki ni ya kuweka hizi handrail. Kwenye hizi handrail ni hizi support za pembeni kama unavyoona hapa tumeshaweka, lakini bado hizi horizontal kwa ajili ya kuunganisha ili manake tuweze kupata zile kingo za pembeni za daraja.
Handrail ni nini? Sawa. Kwa muonekano tu ni daraja ambalo linavutia kwa macho. Tunaona kuna zile nguzo za nusu duara mfano wa pembe za ndovu, lakini katikati hapa kwenye nguzo hizi mbili ambazo ndio kulikuwa na kazi ya kuunganisha, tunaona kuna nakshi za aina yake. Nguzo ndefu zimesapotiwa pembeni na vitu kama vyenye rangi nyeupe. Kwa nini hapa iko hivi tofauti na vile ambavyo tunaona katika eneo lingine lenye hiyo nguzo hizo zenye nusu duara?
Hizi nguzo ni cable states. Hizi kazi yake ni kwa ajili ya kusupport superstructure. Ukiangalia pembeni kule kuna kama kicantilever, kislabu kama ikitokeza kwa pembeni huku na huku. Sasa hii kazi yake, na hizi bomba zimewekwa ndani, kuna cable. Hizo cable inaishika hii superstructure kwa ajili ya kuihold, kwa sababu unakuta kama ina hang pembeni. Ndio maana tumeweka hapa na hapa na kule na kule. Ukiona kwingine kote imepita, lakini ukifika hapa unaona kama ime protrude structure ya upande huu, upande ule, upande huu, upande huu. Ndio maana tumeweka hizi cable stay kwa ajili ya kuishika hii superstructure, hii cantilever kwa both sides.
Sasa engineer, umezungumza kazi iliyofanyika, nini kitafuata baada ya hapa. Swali moja ambalo kila mmoja anaweza akawa anajiuliza hivi sasa, kazi zote hizi mpaka lini tutafikia wakati ambao tunasema sasa daraja limekamilika?
Tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 12 huu ili kazi ya ujenzi wa hii daraja tu tumemaliza. Maana yake sema tumemaliza ni pamoja na kuweka reli, kila kitu ambapo treni inaweza kupita. Maana yake mwishoni mwa mwezi wa 12 tu tumeshamaliza ujenzi wa daraja na tutohangaika tena na hiki kipande cha kilomita cha daraja kilomita 2.5.
Sawa, asante sana engineer. Mtazamaji, bado tunaendelea kukuonyesha maeneo tofauti tofauti, kipande hiki cha kuanzia kilomita 0 pale jengo la Dar es Salaam Station mpaka kilomita 2.5 ndiko ambako tunaelekea hivi sasa, ambapo daraja hili linaishia na naarifiwa kuna kazi zinaendelea pale. Tutakwenda kutazama eneo ambalo kuna muunganiko kati ya daraja hili na tuta lile la reli. Karibu sana mtazamaji, tunaendelea kutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza. Tuko Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea.
Acha kazi iendelee.
Bado niko na engineer Tadei Paul. Sasa engineer, kazi kubwa imefanyika kwenye daraja kama vile tumeona, lakini tunatambua kwamba hapa kutakuwa na muunganiko sasa na tuta lile la reli ambalo litakuwa likijengwa hapa. Swali ni moja tu, tuta linaanza lini?
Kazi ya tuta imeshaanza. Kama unavyoona mwezi mmoja na nusu hii sehemu haikuwa hivi, ilikuwa ni service road. Lakini kwa kuamua kujenga hii sehemu tumeifunga, maana magari yote tumeyadeviate yanapita upande mwingine. Na hapa sasa hivi wanafanya kazi, wanafanya kazi ya SWX wako kwenye C1 na C2. Baada ya C2 tunakuja sub ballast, ballast, afu baadaye
Ngoja kwanza kidogo engineer. C1 ni nini? C2 ni nini? Mambo ya kitaalamu.
hizo ni layer.
Hujafika kwenye ile layer ya subballast ambayo matabaka Ya udongo.
Matabaka ya udongo.
Layer ya kwanza C1, afu layer ya 2, afu baadaye tunakuja ile tabaka lile. Tabaka lini ile la subballast, afu baadaye ndo tunaendea na ballast kokoto, afu baadaye tunaweka reli. Na kama nilivyosema awali, kazi ya hii sehemu ya viaduct, kazi iliyobaki ni ya kuweka hizo ballast, sleeper na reli. Unaona kama kuna hii portion imebaki. Sasa hii portion itakuja kuunganisha na hii portion ya kutoka kilomita 2.5 mpaka kilomita 3 plus 100. Kuna sketch kama mita 500 ambayo tunaifanyia kazi. Pamoja na hiyo kazi ya SX inaendelea, na sasa hivi tunafanya kazi ya excavation kwa ajili ya kutengeneza hizi mitaro ya pembeni. Kama unaona tumefika, lakini bado itabidi tuendelee nayo. Hizo ndo kazi ambazo tunanazo parallel. Plani yetu ndani ya mwezi wa 12 tu tumeunganisha kipande hiki na kipande cha kule.
Engineer, asante sana.
Kazi iendelee.
Shukrani sana, kazi iendelee. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tulikuwa pamoja hapa na Engineer Tadei Po, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Kilomita 300 za kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ndizo ambazo wanazisimamia. Tumetazama jengo la stesheni ya Dar es Salaam, ujenzi wa kituo cha BRT, mabasi yaendayo haraka, lakini tukatazama kipande kidogo cha urefu wa mita zipatazo 154 katika daraja hili refu la kilomita 2.5, na mwishowe tuko hapa inapoishia tu daraja, nguzo ya 100 iko hapo mbele tu kidogo toka hapa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni TRC Reli TV, endelea kuitazama kama unataka kufahamu mengi mazuri kuhusiana na TRC